Kwenye hilo swala unazungumziaje waraka wa maaskofu ambao ulitolewa wakati wa Pasaka? Watu wengi walitoa maoni yao tofauti tofauti, na tunaamini nyinyi kama UVCCM au wewe kama mwenyekiti wa UVCCM unauzungumziaje ule waraka ambao ulitolewa?
Tumeupokea. Walitaka utufikie, tumeupokea. Basi.
Baada ya hapo
Tumepokea basi, imetosha. Kwani kuna nini kingine?
yale yaliyokuwa yamezungumzwa?
Ndio tumepokea sasa. Tumepokea.
Okay.
Wao walikuwa na lengo la waraka wafikie watu. Waraka umetufikia. Tunautumiaje? Hiyo ni kazi yetu, sio kazi yao. Sasa wanataka watupangie namna ya kufanyia kazi. Ukimshauri mtu unamwachia hiari ya utekelezaji wa ushauri wako. Usimlazimishe lazima ufanye. Huo utakuwa sio ushauri, ni amri. Lakini pia niombe tu mababa askofu kama walivyofanya hivi wafanye na kwenye mengine. Dhambi zimezidi. Na dhambi zimezidi, wazitolee waraka. Dhambi zimezidi. Leo mpaka wanaume wanaoana bana. Dhambi zimezidi. Maaskofu, kwenye waraka sijaliona hilo. Dhambi zimezidi nyingi mno. Nyingi mno, mafisadi hao wengi. Sisi tusichukulie tu kiwepesi wepesi. Ushauri ule mzuri sana tumeupokea. Lakini na hizi dhambi zinazidi. Wezi wakiwa wengi wanaiba mpaka serikalini huko. Leo watu wanaoana tu, biashara ya kuuza uchi imekuwa kubwa kila sehemu. Lakini kwenye waraka sijaona ile. Sasa sijui labda kama kuna waraka mwingine unatoka kuzungumzia dhambi tu. Lakini huu wa kuhusu serikali tumepokea, kuhusu chama tumepokea. Lakini sasa hii ya dhambi hizi na nini na dini zinazidi kuongezeka na maaskofu wanazidi kuongezeka, mashehe wanaongezeka, lakini na dhambi nazo zinaongezeka. Kwa hiyo mimi niko tayari pia wakati nafanyia kazi huu waraka, nasubiri na ule waraka wa mambo ya dhambi. Sasa dhambi tunazipunguzaje ili tuwe na amani? Maana dhambi ndio watu wanauana, wanaekana kwenye viroba, dhambi. Sio shanielewa vizuri? Watu wanachomeana majumba, ni dhambi. Watu wanaiba fedha za umma, ni dhambi. Sio shanielewa vizuri? Na wakukemea dhambi ni nani? Ni viongozi wetu wa dini. Tukiacha kushughulika na haya, tukaanza kushughulika na mengine, maanake haya yanastawi, yataonekana ni jambo la kawaida. Kwa hiyo nasubiri na ule waraka utakaokemea dhambi ili tusaidie kupunguza haya mambo.